Hii ni Kurunzi Live na karibu sana mtazamaji. Wamarekani hii leo wanafanya uchaguzi wa rais mwaka 2024 unaowakutanisha katika kinyang'anyiro kikali wagombea Kamala Harris wa chama cha Democratic na Donald Trump wa Republican. Ni uchaguzi unaofuatiliwa kote ulimwenguni kuona wapiga kura karibu milioni 161 walioandikishwa wanamchagua nani katika moja ya uchaguzi muhimu zaidi katika historia ya Marekani. Zaidi ya watu milioni 75 tayari wamepiga kura za mapema. Kando na rais wa bunge, wa baraza la wawakilishi na seneti pia wanachaguliwa. Jumla ya viti 469 vinagombaniwa, 34 katika seneti na 435 vya bunge la wawakilishi. Kuangazia haya yote, mimi hapa studioni ni Lilian Mtono na mwenzangu hapa ni Rashid Chilumba. Rashid, najua ndo umerejea kutoka likizo, lakini
Ndio. Naam, Lilian. Na nimekuta baridi, lakini tunashukuru kama waandishi, jukumu letu ni kufuatilia kile kinachoendelea kila pembe ya dunia.
kufuatilia kile mimi sina mashaka, sina mashaka.
Ndio.
Rashid, leo ndio leo wanasema Waswahili, siku ya maamuzi kwa Wamarekani na ulimwengu kwa ujumla, kwa kuzingatia ushawishi naweza kusema wa taifa la Marekani katika maeneo mbalimbali ulimwenguni.
Ni ulimwengu mzima Lilian, ya uchaguzi wa Marekani tangu enzi unafuatiliwa kwa karibu kila pembe ya dunia kwa sababu ya hiyo ukweli kwamba Marekani ni dola kubwa yenye nguvu za kiuchumi, kijeshi na ushawishi katika kila pembe ya ulimwengu. Kwa hiyo uamuzi unapofanywa na Wamarekani wa kuchagua nani awe kiongozi katika kipindi cha miaka 4 inayokuja, macho ya ulimwengu wote yanakuwa yanaelekezwa Washington kusikia mwanasiasa gani. Na kwa utamaduni wa Marekani kwa karibu miaka 200 tangu dola hiyo ilipoundwa, huwa mara nyingi ni wagombea wawili wa chama cha Democratic ama Republican. Ndio wanachuana mara zote, na mmoja kati ya hao wawili basi huwa anachaguliwa kuwa rais wa Marekani, na bila shaka mgombea mwenza anakuwa makamu wa rais, na utawala mpya unatarajiwa kwa utapatikana usiku wa leo, na Januari mwakani rais mpya ataapishwa.
Yes. Ndio unatangazwa rasmi. Ataapishwa rasmi.
Ndio.
Kila mgombea wa mwaka huu ana historia yake. Rashid, Donald Trump yeye anakuwa rais wa kwanza wa zamani kugombea kinyang'anyiro hiki cha kuingia ikulu ya White House, huku akiwa anakabiliwa na makosa ya uhalifu, na mpinzani wake Kamala Harris akiandika historia ya kwanza kuwa makamu wa rais mwanamke, lakini pia ni mgeni, na ikiwa atachaguliwa pia ataandika historia kama hiyo. Rashid, kwa kuangalia tu wenyewe unadhani nini ambacho labda kinaweza kutarajiwa? Ni Kamala Harris ataandika historia ya kuwa rais wa kwanza mwanamke labda wa Marekani. Sasa wanaweza wakatamani kumpa labda mwanamke, waone atalipelekaje taifa hilo, ama anarejea bwana Trump?
Nafikiri ni msisimko wa tofauti kama unavyoeleza, na kwa bahati mbaya msisimko wa kwamba tu ni mwanamke hautoshi, kwa sababu katika siasa za Marekani inavyoonyesha ni siasa za maswala.
Yes.
Nani ana sera zipi zinazowavutia zaidi wapiga kura kuliko mwingine, na ndio unaweza kuona licha ya kwamba Kamala Harris ameteuliwa kwa mara ya kwanza kwa mgombea wa chama miongoni mwa vile vyama vikubwa viwili kuwania urais, lakini hiyo haijaondoa idadi ya wanawake wanaomshabikia bwana Donald Trump. Wako chungu nzima wanajitokeza katika mikutano. Kwa hiyo swala hapa sio mwanamke. Kweli itakuwa ni historia, lakini swala si kuwa mwanamke. Swala ni kwamba ni masuala gani anayoyapa kipaumbele na anawaahidi nini wa Marekani. Na kwa Donald Trump misimamo yake inafahamika. Ashakuwa rais wa Marekani kwa miaka 4 kabla ya miaka 4 hii iliyopita ya Joe Biden na Kamala Harris kama makamu wa rais.
Minne. Yeah.
Sera zake zinafahamika, anatambulika jinsi uongozi wake ulivyo na misimamo yake.
Yeah.
Kwa hiyo Wamarekani wanalo chaguo lililo sahihi kabisa la kuamua, sio tu kwa sababu ya mwanamke na mwanaume, bali ni masuala gani muhimu yanayowagusa katika maisha yao ya kila siku, na hawa wagombea wawili wanayoweka vipi katika mizani.
Wanawafahamu vizuri. Yeah.
Umesikia natumai kwamba Kamala Harris yeye kampeni yake kubwa imejikita zaidi katika haki ya wanawake kufanya maamuzi kuhusu miili yao, hasa linapokuja suala la uavyaji mimba, na vile vile ameahidi yeye kutoa kipaumbele katika masuala ya uchumi, hasa kutoa nafasi zaidi za kurekebisha uchumi kwa kupunguza mfumuko wa bei na kuziwezesha zile zinazoitwa familia za kipato cha kati na cha chini.
Miili yao. Yeah. Chakati. Tutayagusia hayo baadaye. Rais atakayeshinda atahitaji kura 270 kati ya 538 za wajumbe wa uchaguzi. Marekani inatumia mfumo wa wajumbe unaoitwa Electoral College, ambapo mshindi wa kura za wananchi si lazima apate kura nyingi, bali anatakiwa apate wajumbe wa kutosha kutoka majimboni. Hii ilitokea mwaka 2016 ambapo Hillary Clinton alipata kura nyingi za wananchi, lakini Trump akapata nyingi za wajumbe. Kidogo Rashid, tuangazie mfumo huu ni kwa kiasi gani unawafaa wa Marekani?
Ni swala la mjadala kwa sababu kama unavyosema, rais wa Marekani kwa bahati mbaya hachaguliwi na wingi wa kura za wapiga kura wa kawaida wa Marekani, bali hiki kinaloitwa baraza maalum la kumchagua rais ama kwa Kiingereza Electoral College. Lakini halina tofauti kwa sababu baraza lenyewe kimsingi linaundwa na idadi karibu na idadi sawa ya wajumbe wanaofanana na wanaounda baraza la seneti ambao ni maseneta 100, kwa sababu Marekani na majimbo 50 na kila jimbo linapewa maseneta wawili. Halafu baraza la wawakilishi hili la bunge la Marekani lenyewe nafasi zake zinatokana na idadi ya watu katika jimbo.
Yeah.
Maanake kama nyumbani Tanzania, Kenya na kwingine majimbo yanagawiwa kutokana na idadi ya watu. Sasa kutokana na idadi hiyo hiyo ya watu ndio kila kundi linapewa nafasi ya kuwa na hao wajumbe wanaoitwa wa baraza la kumchagua rais. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni mfumo ambao hauleti tashwishi. Hauna tashwishi.
Hauna tashwishi.
Ni mfumo unaojaribu kuhakikisha uwakilishi unatokana na wingi wa watu kuliko idadi ya wapiga kura katika jimbo moja moja.
Na kabla hatujaendelea, umeigusia kidogo sera, lakini tutazizungumzia baadaye. Hebu kwanza tuone maoni ya wafuatiliaji wetu. Kwanza, Thomas Mayunga kutoka Geita, Tanzania, anasema kila la heri Marekani katika uchaguzi wenu hii leo. Msichague viongozi wasiojua thamani ya wengine, mpeni kura Donald Trump, anafaa kuendeleza alipoishia. Wile rais wa amani toka Arusha Ndogo Chato anasema zinaenda kujulikana mbichi na mbivu, lakini naona Trump akirejea White House. Hamis Mangati Nyonyo Mnyausi wa Mayamaya Dodoma anasema kitakachotokea katika taifa la Marekani ni kwa mwanamke kuwa rais kwa mara ya kwanza. Haya, au Dax anasemaje?
Mimi namwona Odax Marini wa Kilimahewa, Mwanza, Tanzania, anasema anawatakia uchaguzi mwema tu wa Marekani wote. Wakati Maneti Magongo Kioni wa Iringa Uluti kule Tanzania anasema hamtaamini kitakachotokea, Kamala Harris atashinda utabiri wake. Wakati DJ Shukuru Musai wa mjini Butembo, maeneo ya Katwe, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yeye hana maneno mengi, anasema kusema kweli huu uchaguzi ni sawa sawa na mchezo wa Real Madrid na Barcelona. Anasema tusubiri tuone kitakachotokea, ila kwangu mimi natupa karata yangu kwa Donald Trump.
Na Livin Kalisti Ndege wa Kilema Pofu anasema ningefurahi sana kama Kamala Harris angeshinda. Majaliwa Mashaka wa Iringa anasema ni anavyo mimi, Trump anarejea tena madarakani kwa kishindo. Na brother Thomas Moha kutoka Mbozi, Songwe anasema nawatakieni uchaguzi mwema wana Marekani wote. Ni maoni tu kwa kifupi Rashid. Lakini kabla hatujaendelea, sisi hapa na wenzetu wanaotufuatilia tuangalie kwanza video fupi ambayo inaelezea kwa kiasi wagombea hawa wawili Kamala na Donald, alafu baada ya hapo tutarejea ili tuendelee kujadili yale ambayo tunayo hapa. Tutazame kwanza video. Kamala Harris mwenye miaka 60 alishinda uteuzi wa chama cha Democratic baada ya Rais Joe Biden kusitisha kampeni yake.
Just a few months, I made my choice. I would like to thank our great Vice President Kamala Harris. She's experienced, she's tough.
Harris, seneta wa zamani, mwanasheria mkuu wa California na mwendesha mashtaka huko San Francisco, aliandika historia ya kuwa sio tu mwanamke wa kwanza bali pia mgeni kuwa makamu wa rais. Ikiwa atachaguliwa, atakuwa rais wa kwanza mwanamke nchini Marekani. Uchunguzi wa karibuni wa maoni ya wapiga kura uliofanywa na Reuters na Ipsos ulionyesha Kamala Harris akichuana vikali na Donald Trump akiongoza kwa asilimia 44 dhidi ya 43. Utafiti mwingine ulionyesha Harris pamoja na mgombea mwenza wake gavana wa Minnesota Tim Walz wakipambana vikali na Republican kwenye majimbo muhimu ya Wisconsin, Pennsylvania, Georgia, Arizona, North Carolina, Michigan na Nevada.
Harris anasimamia haki za uzazi na anataka sheria ya kitaifa kuhakikisha upatikanaji wa huduma salama za uavyaji mimba. Ajenda yake ya kiuchumi inajumuisha kupunguza kodi kwa watu wa tabaka la kati, marufuku ya upandishaji bei kiholela, mipango ya nyumba nafuu na kuongeza kiwango cha kodi ya makampuni.
I stand before you this evening with a message of confidence, strength, and hope.
Donald Trump mwenye miaka 78 alishinda uteuzi wa chama cha Republican mwezi Julai baada ya kushindwa katika uchaguzi wa mwaka 2020. Ameingia kwenye kinyang'anyiro hiki katikati ya msururu wa kesi, ikiwamo mashtaka mapya ya kujaribu kubadilisha matokeo ya uchaguzi huo wa mwaka 2020 ambapo Rais Joe Biden alishinda. Kama rais wa kwanza wa zamani wa Marekani kukutwa na hatia ya uhalifu na kushtakiwa mara mbili, Trump ameyachukulia matatizo yake ya kisheria kama mashambulizi ya kisiasa na kuahidi kulipiza kisasi. Amemchagua Seneta JD Vance wa Ohio kuwa mgombea mwenza na bado hajaahidi kukubali matokeo ama kuondoa uwezekano wa vurugu za kisiasa. Aidha, ameahidi kuwasamehe wafuasi wake waliokamatwa kufuatia shambulizi la Januari 6 kwenye jengo la Capitol Hill na ameahidi kuwafungulia mashtaka maafisa wa uchunguzi ikiwa atashinda. Anataka kubadilisha uhusiano wa Marekani na NATO na kushughulikia vita vya Ukraine kupitia mazungumzo ya amani. Sera yake ya uhamiaji inajumuisha kuwafukuza wahamiaji wengi haramu na kufuta kabisa haki ya uraia wa kuzaliwa. Mpango wake wa kiuchumi unajumuisha kuweka ushuru na kuzipunguzia kodi kampuni. Haya, Rashid, umeona video na tumesikia maoni hapo. Labda tukianza sasa kuangazia, tumesikia kwa ufupi sera ambazo zimezungumzwa kwa ufupi. Kwa ujumla wote wana namna yao wanavyosimama kushughulikia matatizo ya kiuchumi. Trump akiangazia zaidi kupunguza kodi kwa makampuni ya ndani, lakini kuongeza kwa bidhaa ambazo zinazotoka.
Ushuru unazotoka nje kwa ajili ya lengo la kuzilinda kampuni za nyumbani.
Lakini Kamala Harris anaangalia lile tabaka la kati, umejaribu kulizungumzia hapo kidogo. Hebu tujaribu tu kuangazia kwa ujumla wana nafasi ipi hawa?
Nasema ni swala, nilikuwa nasema tangu mwanzo kwamba hapa ni swala la Wamarekani wanaamini nini, ama maanake swala sio moja tu, kuna maswala ya kiuchumi, maswala ya kijamii, maswala ya kisiasa vile vile. Kwenye swala la uchumi kama ulivyosema, Kamala Harris anaamini kwamba kwa kupunguza mzigo wa kodi kwa familia za kipato cha kati atawapa fedha nyingi zaidi watu mifukoni na uwezo wa kufanya manunuzi na kuendesha maisha yao bila kuwa na msongo. Donald Trump anaamini akitoa nafuu kubwa ya kikodi kwa makampuni ya nyumbani, tafsiri yake yataongeza kiwango cha ajira, kwa sababu manake wanazo fedha nyingi. Sasa kodi serikali haichukui yote, manake fedha wanazokuwa nazo wanaongeza nafasi za kazi, uwekezaji, lakini vile vile hata mishahara, kwamba serikali ikiwa haichukui sana, imekusamea kodi ile ile fedha utamwongezea Lilian na Rashid na mwingine. Ndio imani hiyo katika masuala ya uendeshaji uchumi. Kwa sasa Wamarekani wenyewe watapima kati ya A na B. Alafu kuna suala lingine la masuala ya kijamii, kwa sababu hawa wote ni taifa hili ni la kibepari. Wanachotofautiana ni misingi michache michache tu. Masuala ya kijamii, Trump anasema hapana, lazima tuweke udhibiti katika masuala ya uavyaji mimba, lazima familia zilindwe, wanawake wasiwe tu huru kuamua wanatoa mimba wakati wote wanapojisikia. Kamala Harris anasema wanawake wanazo akili timamu, wanaweza kufanya uamuzi wao wenyewe kuhusu miili yao.
Juu ya miili yao.
Swala jingine muhimu ni kuhusu kiwango cha wahamiaji wanaoingia kutoka Marekani, hasa kutoka mataifa ya kati mwa Amerika na kusini mwa Amerika. Donald Trump anasema nchi imeharibika kwa sababu idadi kubwa ya watu wanaingia, wanakuja kuchukua nafasi za kazi. Kamala Harris msimamo wake ni wa wastani, tofauti na Donald Trump. Yeye anataka kuchukua msimamo madhubuti zaidi kuhusiana na kulinda mipaka ya Marekani. Kwa hiyo ndio anasema watu milioni 160 wa Marekani wenyewe watapima, kila mmoja na lake. Kuna mwingine masuala ya uchumi ndio anamgusa zaidi, mwingine masuala ya haki za wanawake anamgusa zaidi, mwingine masuala ya usalama wa mipaka na dhima ya Marekani katika siasa za kimataifa ndio anamgusa zaidi.
Yes.
Kwa hiyo kila mmoja anafanya uamuzi kutokana na kipi kinamgusa zaidi na mgombea yupi jambo lile amelieleza kwa umakini na kwa usahihi kiasi kwamba anahisi huyu nadhani nikimpigia kura miaka 4 itakuwa bora katika maisha yangu.
Na tuangazie kidogo kuhusu majimbo ya maamuzi ama zinaitwa hizi swing states. Na kwa mwaka huu majimbo haya yenye uwezo mkubwa wa kuamua mshindi ni Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, North Carolina, Pennsylvania na Wisconsin. Haya ndio yanaweza kutoa mshindi, Rashid, wa uchaguzi.
Wa uchaguzi.
Nadhani umekuwa ukiyafuatilia haya.
Ni kweli kwa sababu kuna majimbo 50 Marekani. Kwa kawaida yako majimbo yanayofahamika kwa asili yake yanapiga kura kwa chama gani. Kwa hiyo haya watu hawayazungumzii kwamba kila mtu anajua kwamba jimbo hili litapiga kura kwa Republican na hawa.
Hapa ndo Republican, Democratic.
Halafu yako majimbo ambayo wakazi wake hawatabiriki.
Hawa,
Kila mwaka katika kila uchaguzi, namaanisha katika kila uchaguzi wapiga kura wa jimbo lile wanaweza kuchagua kwa wingi mgombea wa Republican ama wa Democrat. Ndio hicho kinachoitwa majimbo yasiyotabirika katika kuamua. Sasa haya ndiyo yatakayotupa mshindi usiku wa leo. Na tunasubiri kuona nani ataweza kupindua karata ya mwingine. Ni majimbo ya turufu, na ndio maana mpaka dakika za mwisho wagombea walikuwa kwenye majimbo haya kujaribu kuwashawishi wapiga kura, na kwa sababu uchaguzi huu unaamuliwa kwa hicho tunachokiita baraza la kumchagua rais, manake yule atakayepata wingi wa kura katika jimbo lile, manake atajizolea kura zote zile za wale wajumbe wa baraza la kumchagua rais, na atakuwa amefikisha, wanapambana kufikisha hizo kura 270 kati ya 538.
Za kwenye Electoral College. Na Pennsylvania lenyewe ni la kipekee zaidi, linachukuliwa kama la kipekee zaidi kwa sababu kwanza lina kura nyingi, lina kura 19 za Electoral College na inaacha mbali sasa majimbo mengine.
Ndio. 19.
Hili jimbo lililoko mashariki huko ya Marekani linakabiliwa na changamoto kubwa ya kupanda kwa gharama za maisha sasa hivi kuliko maeneo mengine mengi, na kulifanya sasa suala la uchumi kuwa muhimu sana kwao. Kwa hiyo wanaangalia sasa Trump anasema nini, ya Harris anasema nini.
Kati ya sera za Trump na hata uhalifu pia Pennsylvania.
Yeah.
Hali ya umaskini imezidi kuwa ngumu kwa sababu ya kiwango cha mfumuko wa bei. Hali ya uchumi kama ulivyosema ni dhaifu sana, na hata kuna lawama kuhusiana na idadi ya wahamiaji wanaoingia mji ambao ni mashuhuri kabisa Pennsylvania wa Philadelphia.
Yes.
Unatajwa kwamba sasa hata uwezo wake wa kiuchumi unalegalega.
Unayumba.
Sasa ndio katika hizi mbili ni ama kuliwezesha tabaka la kati ama kutoa nafuu kwa makampuni makubwa, tukiamini kwamba yatafufua uchumi katika jimbo hilo
Lakini kwa tubaki hapo hapo kidogo Rashid, tabaka kubwa katika eneo hilo sasa ni lile la katikati ambalo linahitaji msaada wa kupelekwa juu.
wa kupelekwa mbele.
Gharama za maisha zipungue ili waweze kuyamudu maisha. Kwa kuangazia sera zao sasa, Trump anaangazia uchumi mkubwa, anaweza kusema kama anaangazia pale katikati, pengine hili jimbo linaweza kubaki kwa Democratic kwa sababu tayari lilikuwa liko mikononi mwa Biden mpaka sasa.
Lilikuwa mikononi mwa Biden kwa sababu karibu zile zile, lakini swala la uhamiaji vile vile linaweza kuwa na nafasi muhimu Pennsylvania.
Yeah.
Ndio maana nasema nisingetamani kuwa mtabiri pweza alikuwa anatumika wakati wa kombe la dunia kusema itakuwaje, lakini naamini Wamarekani watafanya uamuzi sahihi kwa wingi wao, na ndio maana safari hii kila upande, kwa maana Republican na Democrats, waliwahimiza wapiga kura wajitokeze kwa wingi kupiga kura za mapema, zile za mapema kabla ya siku yenyewe ya uchaguzi leo, kila mmoja akitumai kwamba akiwavutia wapiga kura wengi zaidi kujitokeza kabla ya siku ya leo ya uchaguzi, nafasi yake itaongezeka, na kila mtu leo atakuwa anatizama Pennsylvania zile kura 19 zitakwenda kwa nani.
Ndio. Zinakwenda kwa nani? Tayari wapiga kura milioni 75 zaidi, ni 77 eh?
77 sasa nimeambiwa wamepindukia, mpaka tunakuja hapa ilikuwa tayari 77 walikuwa wamekwisha piga kura za mapema.
77 wameshapiga kura.
Sasa kati ya 160 maana ni karibu zaidi ya nusu, wamekwisha karibu nusu wamekwisha jitokeza kupiga kura. Kwa hiyo hawa waliobakia tutaona ni idadi gani zaidi itajitokeza leo, na naamini itakapofika majira ya saa kesho alfajiri ya Afrika Mashariki tutakuwa tunajua nani ni rais mpya.
Tunajua.
Jingine ambalo limeleta kidogo kizaazaa ni wasiwasi wa jinsi matokeo yatakavyopokelewa. Nafikiri umesikia kampeni hii ilikuwa ni kali sana, maneno mazito ya vuta nikuvute.
Vuta nikuvute.
Uko wasiwasi, tunaweza kusema pengine kwa mara ya kwanza kwamba tunapozungumzia uchaguzi wa Marekani kuna wasiwasi wa vurugu za baada ya uchaguzi.
Naona Washington washaanza kuona plans kwamba likitokea tu najua namna gani nitaondoka.
Yale tunayoyaona kwamba kila wakati ni Afrika ama kwenye mataifa yanayoendelea sasa yanazungumzwa vile vile mjini Washington.
Nchini Marekani.
Kwa hiyo tutasubiri kuona kama matokeo yatakapotoka kila upande utaridhika kwamba uchaguzi uliendeshwa ukiwa huru na wa haki, kama ambavyo dola yenyewe hii ya Marekani inayojitapa kwa demokrasia imekuwa ikihimiza kila pembe ya dunia watu wazingatie demokrasia.
Lakini Rashid, unadhani kilichotokea Capitol Hill kinaweza kikajirudia kwa kuzingatia?
Hakuna aliyetarajia kilichotokea mwaka 2021 na kinaweza kutokea tena, na hiyo itategemea ni upande upi utakuwa tayari kuheshimu maamuzi ya upande mwingine.
Kwa sababu hasa upande wa Donald Trump amekuwa analisema kila wakati, anautia doa mfumo wa uchaguzi, akionyesha kana kwamba hauwezi kumtendea haki ama umejawa ghiliba na ubabaishaji. Sasa hilo ni swala la wafuasi wake.
Mm.
Kama maanake watakuwa wanasubiri kumsikiliza yeye, na natumai kama matokeo yatatoka Kamala Harris ameshinda, alafu yeye akatangaza wazi wazi kwamba hakubaliani na matokeo, uwezekano wa kutokea vurugu nyingine za baada ya uchaguzi nchini Marekani alau kwa sasa ni mkubwa.
Upo mkubwa. Mm. Mm-hmm. Na Rashid, muda unakimbia naona. Msumbiji ni moja ya taifa la Afrika linaloshuhudia, bado tunaendelea kushuhudia zile figisu figisu za uchaguzi, kuanzia kwenye kampeni, upigaji kura, matokeo hadi baada ya uchaguzi.
Figisu figisu za uchaguzi,
Ni hali ambayo imeshuhudiwa pia kwenye mataifa mengi ya Afrika na hasa inapokuja wakati wa uchaguzi. Lakini leo tunaona Marekani imefikia hadi wakati huu wa uchaguzi, achilia mbali labda vile visa viwili vya Donald Trump labda kurushiwa ya kushambuliwa.
kunusurika kuliwa,
Lakini unaona ni kama demokrasia imechukua nafasi kubwa. Leo tunaona uchaguzi unafanyika, umesema kesho pengine majira ya saa 12 za alfajiri Afrika Mashariki tayari tutakuwa ni wapiga kura wengi ambao wanashiriki, lakini ni mchakato ambao unakwenda ta, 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 unamalizika, mambo yanaendelea.
Unamalizika.
Nini ambacho tunakikosa kule nyumbani barani Afrika?
Ni swala la kuamua tu. Hoja zinaweza zikatolewa kwamba ni uwezo wa kifedha, maendeleo ya teknolojia na mfumo uliorahisishwa ndio unaiwezesha Marekani kuwa na matokeo ya haraka, lakini tangu enzi demokrasia haihitaji kucheleweshwa.
Mm-hmm. Mm.
Watu wanapofanya maamuzi, matokeo yajulikane. Sasa tatizo kwenye mataifa mengi yanayoendelea ni kwamba chama kinachokuwa kwenye madaraka kinaona udhia na uzito kuachia madaraka.
Mm.
Sasa wanatumia njia ya uchaguzi kuhalalisha tu mchakato wa kidemokrasia, lakini hawako tayari kutoka ndani ya nyoyo zao kuachia madaraka iwapo watashindwa. Hilo ndo linasababisha yote haya kwamba matokeo yamechelewa kwa sababu barabara imeingia vumbi, tope limejaa, mvua zimenyesha, mifumo ya mawasiliano imekatika.
Mm. Imekatika.
Yote hiyo ni kutoa nafasi ya kufanyika ujanja ujanja.
Yeah.
Lakini kama hakuna ujanja ujanja, hakuna sababu kabisa kabisa ya kuchelewesha matokeo ya uchaguzi na watu wajue, kwa sababu rais wa Marekani anajulikana muda mfupi tu baada ya vituo vya kupigia kura kufungwa, na si kwamba anaapishwa kesho yake, inasubiriwa karibu miezi mingine miwili mitatu kabla rais hajachukua madaraka, lakini mshindi anakuwa amejulikana kwamba huyu ndio amekuwa amechaguliwa kuwa rais mpya wa Marekani.
Mm. Anajulikana.
Kwa hiyo
Kuna kijiji kimoja leo wameshapiga kura watu 6,
watu sita na imejulikana tayari, kura tatu zimekwenda tatu huku na kwa Kamala Harris pia wamepata tatu.
Trump 3, Harris 3. Aha. Kwa kawaida wajumbe hukutana rasmi Disemba 17 ili kumpigia kura rais na makamu wake, na mnamo Januari 6 Congress itahesabu kura za wajumbe na kutangaza mshindi rasmi. Rais mpya ataapishwa Januari 20 mwaka 2025. Kila kitu kipo tayari. Ni Kamala Harris ama Donald Trump? Haya, tunasubiri pia maoni yako mtazamaji wetu, na sisi hapa studioni hatuna la ziada.
Hatuna la ziada kwa kweli.
Nakushukuru sana mshirika wangu, manake umekuwa mshirika mzuri kabisa.
Asante sana Lilian Mtono.
Na ninakushukuru sana wewe mtazamaji kwa kuungana nasi. Tunaendelea na mjadala hapa hapa kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tafadhali tuandikie nini maoni yako, ni Trump ni Harris? Haya, utatupa maoni yako na unadhani kwa nini unatamani awe Trump ama awe Harris. Mimi ni Lilian Mtono, mwenzangu alikuwa ni Rashid Chilumba. Tunakutakia jioni njema.